Tuongeze. Asante sana naibu wa rais. Langu ni kukushukuru sana kwa sababu ya kupata nafasi ya kurudi hapa Kianjokoma. Wakati tulikuwa na wewe pamoja na rais wetu, tulikuwa hapa tukifanya campaign, na tumeona chini ya muda mchache sana umeweza kufika hapa tena. Tunakushukuru kwa sababu unajua tumeona unaenda kanisa zote sasa. Ukiitwa na Catholic unaenda, ukiitwa na ACK unaenda, ukiitwa na Full Gospel ndio huyo, ukiitwa na Wakorino ile siku ingine niliona ulikuwa na wao. Wewe ni naibu wa rais ambaye anashirikiana na Wakenya wote, na ningependa nikushukuru sana kwa kufika hapa. Nitasema machache alafu niwakaribishe viongozi wengine waweze kufika hapa na kuongea. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais, hapa Kianjokoma ni mahali kuna wakulima wengi, na mimi nimekusikia sana ukitetea wakulima. Ninataka nikushukuru na nikupashe shukrani mingi ufikishie rais, kwa sababu alituahidi na mkiwa na yeye kwamba tutapata mbolea ya pesa ambayo iko chini. Na ukweli ni kwamba hapa wakulima wetu wamepokea hiyo mbolea ambayo imeshuka kutoka 6,500 na ikafika 2,500. And I wish to confirm to you, sasa wakulima wetu ni kulima, wanaendelea kulima kwa sababu hiyo mbolea imefika na tunashukuru. Hiyo mbolea si imefika? Imefika. Kwa hivyo fikisha shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais. Pili, ningependa nikushukuru kwa sababu umekuwa rafiki wa watu wa Embu sana, na sisi tunakuunga mkono 100% unaposema mambo ya shares. Na tumeona wewe Mheshimiwa Naibu wa Rais umetukumbuka sana mkiwa na rais kwa mambo ya appointments ya viongozi ama watu wa kutoka hapa Embu, kwa sababu tuko na viongozi wengi ambao wewe na Mheshimiwa Rais mliitisha majina na mkaweza kuwajumuisha katika kuongoza kwa serikali hii yetu ya Kenya Kwanza. Wengi wao wako hapa, utawaona. Ya, naona tuko na chairman wa NEMA ako hapa, tuko na chairman wa Kenya Dairy Board. Pia kwa ofisi yako wewe mwenyewe ulichukua director Kanake Joshua na ukamfanya akawa Deputy Director Political Programs in your own office. Na umeitisha majina mingi ambayo umesukuma na watu wetu wakapata nafasi za kuhudumu katika serikali yao. Kwa hivyo nakushukuru na tunaomba uendelee kufanya hivyo. Nafasi zingine zikipatikana unazileta hapa. Mheshimiwa Naibu wa Rais, na tukafanya campaign hapa, watu wa Kianjokoma wakatuhakikishia kwamba watatupatia kura. Na tukatoka na wewe hapa tukateremka huko mahali kunaitwa Kivote. Na tukaahidi watu wa Kivote kwamba tukikua kwa serikali, tukishinda uchaguzi, tutawatengenezea barabara ya kutoka Kivote kuelekea kule Kivwe. Ningependa nikukumbushe Mheshimiwa Naibu wa Rais kwamba watu wa Kivote wako nyuma ya rais na wewe, na wanangoja sana tutengenezewe hiyo barabara. Nitakwambia Mheshimiwa Naibu wa Rais kwamba siku moja sisi viongozi wa Embu tulishirikiana pamoja kuinda pamoja kwa serikali tukiongozwa na gavana wetu, tukaenda kuona mawaziri kwa sababu ya project zetu za barabara, za maji na za mambo ya ukulima. Na wakati tulifika kwa waziri wa barabara, waziri aliconfirm ya kwamba sisi watu wa Embu tulichengwa kidogo, kwa sababu ile barabara kilomita 500 ambazo zilijengwa za Mau Mau na serikali iliyopita, hapa Embu hatukuweza kupata hata kilomita 1 ya hizo barabara. Na hapa kwetu kuna watu walipigania hiyo, walikuwa kwa hiyo vita ya Mau Mau. Ni kweli ama si kweli?
Ni uma kana ti uma. Sasa tuko na barabara ambazo tulipeana huko kwa waziri wetu wa barabara ili tushughulikiwe, ikiwemo hiyo ya Kivwe mpaka Kivoti. Pia ni vyema kushukuru kwa sababu tuliomba pia tutengenezewe barabara ya kutoka Kararetire kwenda Rukuriri kwenda Kadageri mpaka huko Kanyuambora kwa Mheshimiwa Ruku. Na hiyo barabara tumeona sehemu yake tayari sasa imewekwa kwa procurement process. Yeah, tender opening has been done already. Kwa hivyo tunangoja evaluation ifanywe, halafu commencement itafanywa, na hiyo ni kwa bidii yako na Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo hapo tuko na shukrani mingi. Naenda kumalizia, lakini si vyema nisahau kusema, Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwamba hapa ndipo wakulima wa majani chai na wa kahawa na wakulima wa maziwa wamejaa hapa hapa na Kianjokoma yote. Na tunashukuru kwamba serikali ya Mheshimiwa William Ruto na wewe imeweka pesa ya kupatia wakulima wa kahawa kununua kahawa yao. Na tukiwa hapa tuko karibu sana na hii mila yetu ya kahawa inaitwa Muroe. Iko hapa tu kilomita 2 kutoka hapa. Na Mheshimiwa Naibu wa Rais, tulifurahia wakati tulisikia pesa imetengwa na cabinet. Na tunajua sasa hiyo pesa iko kwa mfuko ya serikali ndio ipewe wakulima. Tungeomba sasa hiyo pesa iharakishwe, ndio sasa itoke kwa mfuko ya serikali ndio iweze sasa kuingia kwa mfuko ya mkulima mwenyewe, ili angalau tuweze kujimudu kwa maisha. Ndise kana ugo niguo murenda? Niguo murenda? Kwa hivyo fikishia rais wetu huo ujumbe. Alikuja bunge Thursday iliyopita na akazungumzia hiyo maneno, na tungependa sasa hiyo pesa ikuwe operationalized ndio wakulima wetu wapate faida. Tuko na shukrani tele kwa sababu serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto na wewe ilituma waziri ambaye ni waziri wa cooperative. 3 weeks ago alikuja hapa. Alikuja hapa kutuletea pesa ya kujenga factory ya maziwa pale Runyenjes Town ambayo ni ya New KCC. Hiyo pesa ni milioni 700. Hiyo pesa itahakikisha tumejengewa factory kwa sababu maziwa inakusanyiwa hapo, alafu inapelekwa Dandora na inafanya tunakosa nafasi za kuajiri vijana wetu. Lakini hiyo factory ikijengwa hapa tutakuwa na nafasi za kazi ambazo zitakuwa zinapatikana kwa vijana wetu. Na hilo ni jambo la kushukuru kwa sababu sasa hiyo factory tunajua kuna vile itasaidia pia wakulima wetu waweze kufanya ukulima ambao unawaletea pesa zaidi. Kwa hivyo hizo ni shukrani tungependa zifikie Mheshimiwa William Ruto. Sasa nikimalizia, Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi niko na furaha kwa sababu wewe ulifanya mkutano kubwa sana ambayo ulileta pale Tharaka Nithi. Na hiyo mkutano ilikuwa ya kuzungumzia mambo ya pombe haramu na madawa za kulevya. Na Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi nilifurahia kwa sababu naona kila wakati ukienda unazungumza mambo ya kupigana na mambo ya pombe na dawa za kulevya. Hapa katika kaunti yetu na hata hii constituency yetu ya Runyenjes, ningependa uendelee kupigana na hiyo pombe kwa sababu mimi naona inaharibu vijana wetu pakubwa sana. Na hata usiangalie hata mbali sana, hata hapa Kianjokoma hiyo pombe na bangi iko kwa wingi sana. Na wewe ndio umesema watu wazae. Sasa na unajua watu hawezi zaa kama kazi yao ni kuvuta bangi na kukunywa pombe, si ndio? Mimi hapa constituency hii ya Runyenjes hii, Mheshimiwa Naibu wa Rais, haifai kuwa na mambo ya pombe na bangi. Constituency ambayo inaongozwa na Mokorino sio constituency ya bangi na nini. Inafaa kulinganishwa na Vatican City. Vatican ni mahali Pope anakaa, si ndio?
Sasa kama ni pombe itakuwa mingi na bangi hapa, mimi ninahaibika na ninataka hiyo mambo ya bangi na pombe ikwishe. Nimezungumza na wamama na nimetenga hata budget mimi Saturday zote, naibu wa rais, Saturday zote mimi naungana na wamama kusalimia watoto, kwa sababu nimeona tunakuwa na mazishi mingi kuliko watoto ambao wanazaliwa. Sasa Saturday usinitafute Nairobi, mimi niko hapa tu nazunguka nikisalimia watoto, nikisalimia watoto, kwa sababu nataka angalau hii constituency ikue sober, kwa sababu a sober nation is a productive nation. Kana ni mulenda vangi na njovi na mbere, ni mulenda ithire. Kwa hivyo usisimamie, endelea kukanyanga mafuta ndio hiyo pombe na bangi iishe kabisa. Ti sawa sawa? Kwa hivyo mimi hiyo ndio nilikuwa nataka kusema. Sasa ningependa nipatie Mheshimiwa MCA wa hapa nafasi atusalimie, kwa sababu yeye ndiye mwenyewe, yeye ndiye mwenyeji hapa. Na utagundua naibu wa rais kwamba MCA wa hapa ni wa Azimio, ni mtu ya Azimio, lakini ni mtu ambaye alikuwa anaunga sisi mkono sana, si ndio? Amechaguliwa mara tatu kwa chama ya NARC Kenya, na sasa hapa tunafanya kazi pamoja na yeye, anaitwa Mushangi kama mimi. Mushangi, mheshimiwa, salimia congregation.
Okay, asante sana. Our Deputy President, our Governor na all protocols. Wa Kristu. Ninamukethia muri aro muthite mwira ndeto cia Azimio na vota kuvutwo wira. Hao watu ni wazuri. Wakati walikuja pale wakiwa na president, walinipatia nafasi nisalimiane, na mimi nikaona wacha niendelee kuwaunga mkono, na hata saa hii nitawaunga mkono. Na tumeongea na madam our governor, next election ya 2027 nirudi kwa serikali, juu serikali ndiko na matunda. Hata hivyo niko na mheshimiwa wangu wa MCA, kujeni tu muonekane tafadhali. Hata hivyo siwezi kataa kusema tunaongoja mtufungulie maji ya kulima, juu hao wote ni wakulima, na sinde ya maji hapa ndio mingi kuliko kila kitu. Ukweli ama uongo? Sinda ni nini? Maji. Hiyo ndio tunataka kuona. Kitu ya pili yenye tuko na sinda nayo kutoka kitambo, ile pesa tunapata kutoka national government ni kidogo. Hatujafikisha hata pesa ya kwanza yenye Wajir Mandera walianza kupewa 2013. Sasa ndio tunapata 5 billion, na hiyo ni yenye akina Mandera Wajir walipata 2013. So tungeomba tu tuongezewe ili governor aweze kutufanyia kazi. Wacha tu turudi, hata ikiwa ni referendum tuongezewe pesa. Kitu ya mwisho tunaombanga constituency yetu. Sisi mara tuko Runyenjes, administration tuko Manyatta. So jeshi ikichukuliwa, polisi ikichukuliwa, hatujulikanangi tunakuanga wapi. So tunaomba constituency yetu inaitwa Gaturi, na tunataka chifu wetu na ndio wetu hapa ili kila kitu tunafanyia hapa. Karibuni sana wageni wetu, na niko na rafiki neighbor hapa, ningeomba tu awaambie jina yake. Karibu mheshimiwa.
Asanti mheshimiwa mwenzangu, naibu wa rais, governor wetu as well, all protocols observed. Wakristu na watu wa kanisa, mjambo. Mweyaro. Mheshimiwa, majina yangu ni Mheshimiwa Mushangi Mwariama, MCA wa Kagare North. Kagare North ndio neighbor ya hapa Gaturi, just hapa kwa lami. Na nikisimama hapa Mheshimiwa Naibu wa Rais, sitakosa maneno mawili tu. Najua tunasema mambo ni matatu, lakini nitasema mawili. Ya kwanza, karibu sana. Na nikikwambia karibu, Waswahili wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Najua leo una sababu ya kufika hapa, Lakini watu wa Kagaari North wanataka kukushikilia sana kwa hii agenda ya kupigana na pombe. Mheshimiwa wangu amesema kuhusu hiyo agenda, mi nitaongezea pale Kagaari North tushapewa a new division. Tungeomba tu kama vile Wakatoliki wanasema, sema neno moja tu na roho itapona. Useme neno moja tu, kwa sababu naona county commissioner hapa, wapatie pesa kidogo wa operationalize, tuanze kupata watu wa kutusaidia kufanya kazi ya kupigana na pombe na pia bangi. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi nitakuomba ushikilie pande ya education pia. Pale Kagaari North masomo mheshimiwa anang'ang'ana, lakini pande moja inaitwa ya Mogoe ndio ile tu location sublocation haina basi ya shule, na hiyo basi inasaidia shule kupata mapato, ndio hata fees ipungue, watoto waweze kusoma. Ukaweza tu useme hilo neno moja tu, basi watu wa Mogoi Secondary watapata basi na watakuwa wamefaidika kupunguza hiyo gharama. Ya mwisho, mheshimiwa, tuko na OCS hapa Mbuinjeru, nao ndio wanakusaidia kwa hii harakati. The entire location, the entire ward haina hata gari moja ambayo itasaidia wale wafanyikazi wale maafisa wetu kuweza kusaidiana na hili jambo. Ukisema tu hilo neno moja tu, basi Kagaari North itapona. Asanti na Mungu awabariki.
Jina, eh? Jina. Jina.
Jina peke yake.
Jina na ward.
His Excellency the Deputy President, Her Excellency Madam Cecily Mutiso Mbarire, all protocol observed. Majina naitwa Terry Mbuchi, mimi ndiye MCA wa Mheshimiwa Karemba kutoka kule Kieni North. Asante.
Very good.
Thank you, Your Excellency, the Deputy President, Her Excellency, the Governor, all protocols observed. Kwa majina mimi naitwa Maurice Macharia. Kwetu ni kule Nginda Ward pande ya Manyatta. Nimekuja tu kuleta mheshimiwa wangu MP pamoja na governor tushirikiane pamoja na nigetha tucarie mbia cia wira wa Ngai uthie na mbere. Vandu bute wega. Thank you so much, Ngai amũrathime.
Your Excellency, the Deputy President, Her Excellency, the Governor, all members of National Assembly, our Senator, Women Rep, na viongozi wote ambao wamekuja, viongozi wa kanisa, Akristiano, ninamukethia muriaro. Bwana Yesu asifiwe. Tumukumi Yesu Kristo. Deputy President, jina langu ni Edwin Mureithi Njiru, Mheshimiwa wa Runyenjes Central Ward. Karibu sana Embu County. Thank you.
Okay, asante sana.
Okay. Thank you, Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwa ruhusa yako sasa. Ningependa niulize wabunge wote tafadhali waje hapa mbele, wale ambao tunafanya kazi na wao kule. Tukianza na wale wageni, tafadhali kujeni hapa ndio tuongee kwa kifupi, tusalimiane kwa kifupi. Waheshimiwa, asante sana, asante. Huyu anaitwa Bazenga. Tusalimie mheshimiwa kwa kifupi.
Asante sana Mheshimiwa Karemba, mbunge wa Runyenjes, His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, Cecily Mbarire, the Governor of Embu, Senator wa Embu, wabunge wenzangu, clergy and all protocols observed. Mimi nimetoka kule Nairobi. Mmepokea salamu ya Nairobi? Asantini sana. Nimetoka mahali inaitwa Dandora. Ni wengi wanajua Dandora, kule maziwa yenu inaenda huko, ndio nyumbani. Lakini nimetoka hapa Kigumo pande ya Murang'a, lakini unajua kiwanja magari inatoshea kwa sababu ya kusongania. Kwa hivyo tukasonga songa kutafuta green pasture pande hiyo. His Excellency, hapa tuko ni sehemu ya ukulima, na mimi kule bunge na akilisha cooperatives, Na nakushukuru kwanza kwa sababu katika hii supplementary bilioni 4 za kupiga jeki wakulima wa kahawa tayari tumeisukuma na zitaenda kusaidia kazi hiyo ya kahawa, tukiongeza zile pesa kidogo zilikuwa za Cherry Fund so that wakulima wa kahawa wataweza kuinuka. Vile vile, His Excellency, naomba kwamba maziwa wakulima wameanza kupiga kelele kwa sababu wako na karibu mwezi mzima hawajapata mapato, na kwa hivyo ningeuliza weka bidii kidogo, ongea na yule MD wa KCC, angalia mahali amekwama aweze kukwamuka. Vile vile hii wakati ndio maziwa iko kwa wingi zaidi, na tungeomba hiyo KCC angalia kwamba wapigwe jeki ya mop up, waweze kumop maziwa yote ili tukusije kawa kuna maziwa ya kupotea. His Excellency, sisi ndio soko kubwa ya hawa katika Nairobi, na anauliza kwamba sisi kama soko kubwa yao hata wewe ukiwakumbuka, hapana sahau Nairobi ni kaunti moja yako. Na nikimalizia tu niseme tuko na vita pale na governor. Watu wetu kutoka wale wanatoka sehemu za huku wanafanya biashara ndogo ndogo kule, hatuwezi kubali wachague serikali alafu waanze kuangamishwa. Watu wakitolewa kule wako wanafanya biashara, His Excellency, watafutiwe masoko ya kwenda, lakini mtu wa kupiga watu wetu, vita hiyo haitakoma, kwa sababu tuliwauliza tuliwahakikishia kwamba hii ni serikali ya wachuuzi wadogo wa hasara. Kwa hivyo mahasara waangaliwe. Asante sana.
Lakini sio gavana wetu, sawa? Haya.
Bishop, uongozi wa kanisa, Your Excellency the Deputy President, Her Excellency the Governor of Embu, viongozi, wananchi wa Kianjokoma, naomba niwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Tusalimiane. Mungu yu mwema na kila wakati. Naona mvua inataka kunyesha na Karemba ameniambia hii hapa kwenu ikianza haizimangi. Kwa hivyo hakuna haja tuongee, His Excellency akose kufanya ile kazi imemleta. So mi naitwa Nimrod Mbai, mbunge wa Kitui East, kuchaguliwa chama cha UDA ambayo kinaongozwa na dada yangu mkubwa hapa Cecily Mbarire. Your Excellency, karibu Kitui. We need you more than these people.
Deputy President of the Republic of Kenya, Her Excellency the Governor, viongozi wote ambao tumeweza kufika hapa, kanisa na wananchi, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwathani agocwo. Mwiaro bado iko ingine, at least amefikisha hapo. Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Bernard Kitur kutoka kule Rift Valley, sehemu inaitwa Nandi, mbunge wa Nandi Hills, na nimefika hapa kwa mwaliko wa naibu wa rais na pia mbunge wenu kutoka hapa kuja kushirikiana pamoja na nyinyi kuweza kujenga kanisa. Unajua kitu moja nimerealize na nyinyi wakaaji wa sehemu hii, nyinyi mnajua kutakuwa viongozi kabisa, kwa sababu huyu mheshimiwa Karemba nilipofika kule bunge nikakuta kwamba yeye ni the only one mwenye ikifika huku juu ni mweupe peke yake namna hii. Alafu kuna siku ingine mbunge mwingine akajaribu kuja hapo akiwa amevaa hivi akafukuzwa kabisa, akaambia hii Nyakaremba peke yake. Na pia vile mmechagua viongozi hapa, nimesema ni jambo la kushangaza na kufurahisha pia, kwa sababu yeye alipofika bunge, rais na naibu wa rais wakampea kuwa chairman kule wa social services. Nyinyi mkachagua gavana hapa, sisi wa Kenya wote tukaamua yeye akuwa chairperson ya UDA Kenya mzima. Sasa kwa sababu naona uongozi imejaa sehemu hii na kule Nandi pia ni sehemu mzuri sana, mimi nakuomba gavana, tafadhali, sometimes nataka tuanze kuwa na exchange kidogo. Nimeona hata mko na mahali watu wanaweza kimbia hapa. Mimi natoka kule kwa Koitalel Warriors, nataka tuwe na exchange program. Letanga hii watu wakuja huko na sisi tukuje huko. Sitaki tukuje kanisa peke yake, nataka pia tukuje Rurasho na mambo kama hiyo. Na lastly, Deputy President, nimepata encouragement.
Kama mheshimiwa ako namba 5 anaenda namba 6, namba 7, karibu niwekewe kia namba 2. Haki ya Mungu.